Shukran habibi, tumekuja kuitikia mwito.
Mwito wangu nimefurahi, alhamdulillah, nimefurahi sana wallahi.
Nashukuru sana. Asante sana.
Karibuni sana. Kidogo mimi niko jikoni na wadanganya danganya pale na mahamri.
Hamna shida.
Leo tuko na balozi wa Kenya, dada Amina. Alhamdulillah, yeye ndo ameshika usukani na naringa nikiona kuwa katika ofisi kama hizi ni wanawake ndio tunaziendesha. Hiyo inaonyesha dhahiri kuwa wanawake tunaweza, na wakati wa kudharauliwa uko nyuma, unaona. Alafu namkaribisha tena kipenzi chetu pia, mama yetu, dada yetu, balozi wa Tanzania, dada Fatma. Kwa hivyo wallahi, karibuni sana na mmenipa moyo kuwa tunaweza, you know, hata kama ndio wengine kama sisi ni wapishi, but who knows, bidii unayosukuma itakufikisha mahali one day. Siku moja nitaweza kusahau mahamri na mimi labda niwe balozi mahali, who knows. Lakini nawahakikishia nikiingia hata ndani ya ubalozi mahamri atakuwepo inshallah. Kwa hivyo alhamdulillah, I've inspired many through cooking. Manake nilivyokuwa Marekani watu wengi wanajua other cuisines, nakwambia Chinese, nakwambia Korean, Indian, lakini ilikuwa hawajui Swahili. So through this nikaona kweli kuna umuhimu wa mimi kujieleza, yani sababu zangu na intention zangu ama nia zangu, kwa nini nafanya kitu kama hichi. Na nilipokuja Oman nikaona basi kuna umuhimu zaidi, manake Oman ukiangalia katika historia ya Uswahili, Oman katika nchi za Kiarabu imechangia sana katika kukua na mambo ya Uswahilini, mavazi, chakula, kilugha, na pia wamekaribisha Waswahili wengi kutoka nchi tofauti tofauti ndani ya nchi yao. Wamewachukua kwa ukarimu na mapenzi na kila kitu. Ni mfano mzuri sana. Kwa hivyo nikaona kuna umuhimu kufanya jambo kama hili. Inshallah, natumai kuwa mtanisaidia, maanake siwezi kuifanya peke yangu. Inshallah, kama leo vile mmekuja mkanitikia mwito, basi mmenipa mapenzi kuonyesha kweli ndio Jamila, tuko nyuma yako.